Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo mwezi Februari mwaka 2021. Na leo kwenye meza ya magazeti tutaenda kuangalia vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyotokea jana, vilivyoandikwa kwenye magazeti. Lakini pia bila kuwasahau wadhamini wetu ambao ni Vodacom. Vodacom wanakuambia kwamba usisite kukamilisha miamala yako kwa kubonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli, alafu pia bonyeza huduma za kifedha, kisha nenda kwenye songesha, alafu kubali vigezo na masharti, ingiza namba siri na utakuwa umekamilisha, utakuwa umetisha na utakuwa umesongesha miamala yako. Ibana, ndani ya meza ya magazeti siko peke yangu na mwenzangu ambaye ataenda kukuchambulia magazeti ndani ya studio.
Bwana, tukianza na gazeti la Mwananchi anakuambia tahadhari za viongozi wa dini za tikisa ibada. Anasema kwamba Askofu Bagonza atuma ujumbe mzito kwa waumini. Bwana, hii habari utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini Maalim Seif akiri kuugua korona, hii habari utaipata katika ukurasa wa 2. Kuna habari nyingine anasema kwamba Magufuli awaweka madisi mtegoni, utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini hapa anasema vifo vya mawakili 10 ndani ya miezi miwili. Hizi ni habari za kusikitisha sana, vifo vya mawakili 10 ndani ya miezi miwili. Hii habari utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini hapa anasema kwamba Dr. Abbas atoa kauli kuhusu kujifungia maendeleo miradi mikubwa, utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini pia hapa habari za simulizi anasema Carlos de Jack, gaidi aliyetikisa dunia vilivyo, utaipata katika ukurasa nambari 5. Lakini kuna habari nyingine anasema je, jela maisha kwa kunaswa na bangi yenye thamani ya shilingi 400,000. Hii bwana ni habari fulani za kuchekesha, utapata katika ukurasa wake nambari 3.
Noma. Habari Leo, JPM ataka ubunifu kuongeza mapato. Naam, utaipata katika gazeti hili ukurasa wa pili. Amwagiza RC wenzake wamalize mgogoro wa ardhi. Na hii pia utasoma katika gazeti hili ukurasa wa pili. Na maona pichani Rais John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi Manyoni mjini mkoani Singida wakati akitoka mkoani Tabora kuelekea mjini Dodoma. Naam, mfanyakazi TSN wamwaga wamlilia mwenzao, na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Naam, serikali yatumia trilioni 1 kuipaisha uchumi na kuboresha elimu, lakini pia utaisoma katika gazeti hili kwenye ukurasa wa pili. Umeme SGR kufika Dodoma mwaka huu, na hii pia utaisoma katika gazeti hili Habari Leo ukurasa wa 7.
Nipashe habari hapa nasema kwamba JPM awatangazia utumbuaji madisi. Hii ni habari nyingine ya JPM bwana. Anasema kwamba hii habari utaipata katika ukurasa wake wa 3. Hapa Maalim Seif ni mgonjwa yasema IST Wazalendo. Utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini hapa anasema madhila yanayokumba wagonjwa hospitalini, utaipata katika ukurasa wa 5. Anasema habari nyingine hapa, serikali yasisitiza tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, utaipata katika ukurasa wa 4. Lakini anasema wanafunzi 27 wapigwa radi wakisoma darasani. Hii habari utaipata katika ukurasa wa 27.
Naam, kwenye Majira migogoro ya ardhi bado donda ndugu. Naam. Unaambiwa kwamba wananchi watoa kilio chao kwa Rais Magufuli akirejea Dodoma, atoa maelekezo amrejeshe kikongwe wa miaka 90 eneo lake, awaonya madiwani, na hii utaisoma katika ukurasa wa 4. Naam, pichani hapa namuona naona wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Baraza la Taifa la Ujenzi wa NCC ikiangalia maendeleo ya mradi wa umeme wa Julius Nyerere walipotembelea eneo la mradi Ijumaa mwishoni mwa wiki wakiongozana na management ya NCC. Mradi huo unaelekezwa Rufiji mkoani Pwani. Naam, na hii pia utaisoma katika ujenzi wa mradi wa umeme wa Nyerere waikuna bodi ya NCC.
Na utasoma katika gazeti hili ukurasa wa 4. Naam, wafanyabiashara 218 waomba leseni kuuza vileo Unguja. Naam, utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 10. Washikiliwa kwa kuuza sukari iliyopungua uzito. Naam, itaisoma katika ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Majira. Wizara ya Ardhi kumaliza mgogoro wa miaka 15 Liwiti. Na utaisoma katika gazeti hili pia ukurasa wa 11.
Bwana, katika gazeti la Uhuru anakuambia Dr. Magufuli ang'ara Afrika. Hii habari utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini vile vile anasema kwamba amekuwa kiongozi wa pili Afrika wa kisiasa Afrika katika viongozi wote Afrika, ambapo anayeongoza ni Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana. Tuzo hizi ni kwa mujibu wa jarida la Leadership Africa. Bwana, tayari Rais Magufuli amepewa tuzo. Umeona bwana, kuhusu hii miradi ambayo anaifanya pia inakuza uchumi wa nchi kwa haraka sana.
Anaifanya.
Amekuwa ni rais wa pili sasa kupokea hii tuzo. Hapa kuna habari nyingine anasema kwamba mchinjaji mkuu Shinyanga matatani kuruhusu ng'ombe vibudu kuchinjwa. Bana, hii tayari ishakuwa gumzo kule ya mkoani Shinyanga. Ukurasa wa 3 utaipata. Baba mbaroni kwa kumnajisi mwanaye wa miaka 3. Jamani, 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 jamani.
Jamani, ni bala.
Hii ni balaa. Unamnajisi mwanao wa miaka 3. Bwana, ampa furaha kikongwe aliyeporwa ardhi yake. Bwana, utaipata katika ukurasa wa 2. Lakini anasema kwamba CCM ilivyomsaidia mwanamke mjasiriamali kupata haki yote. Utaipata katika ukurasa wa 6. Lakini hapa Abbas aanika mafanikio tele ya kidemokrasia. Yes, kidemokrasia, utekelezaji mradi mkubwa ndani ya nchi. Bwana, hii habari utaipata katika ukurasa wa pili pia.
Naam, katika Mwanaspoti leo, katika habari za michezo, naambiwa kwamba tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, nakwambia kwa huyu Gomez aise, mjipange. Na tunaona hapa ni TP Mazembe walitoka 0 na Simba 0. Awagomea TP Mazembe, Bwalya Luisi Wang'ara. Na hii pia utaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na du Festoni aanza na 4 Yanga. Kaze amtafutia 2 Fasta, Atesti na Saido. Na hii pia utaisoma katika gazeti hili ukurasa huu wa kwanza katika gazeti hili la Mwanaspoti. Unaambiwa kwamba kwenye Mwanaspoti pia mnaharibu bosi la Liga ashusha lawama kwa Man United na vs Liverpool. Utaisoma katika gazeti hili pia la Mwanaspoti. Na unaambiwa Pulev ampiga Tafu Class, na hii pia utasoma katika gazeti hili ukurasa wa 19.
Uhuru Michezo anakuambia Gomez roho kwatu. Bwana, utaipata katika ukurasa wa mwisho hapa namba 23. Kina anasema kwamba kazi akiri ana kazi kubwa. Ukurasa wa 23. Majogoro ajifunza mengi kani. Utaipata katika ukurasa wa 29. Hapa Fabinho kurejea dimbani. Kocha wa Liverpool Koplo amesema kwamba kuwa star wake Fabinho atarejea dimbani kuvaana na Manchester City kwenye mechi ya ligi kuu Uingereza, ukurasa wa 22.
Naam, kwenye gazeti la Habari Leo michezo unaambiwa kwamba Simba mabingwa Super Cup. Tunaona wachezaji wa Yanga hapa kabisa wakiwa kwenye nyuso za furaha. Hapa naona wachezaji wa Simba wakishangilia baada ya kutoa ubingwa wa Simba Super Cup na kutoka suluhu dhidi ya TP Mazembe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam jana. Naam, utaipata katika gazeti hili pia la Habari Leo michezo.
Bwana Sport hapa anasema mnaharibu bosi la Liga ashusha lawama kwa Manchester United dhidi ya Liverpool.
Kumradhi, limerudiwa.
Naam, Majira hapa tunaona Simba wabeba ubingwa Super Cup. Gomez aitabiria makubwa hatua ya makundi, arudi kusuka mipango. Na hii pia utaisoma katika gazeti hili la Habari Leo Majira michezo. Na mambo yaanza upya Yanga, wapya waongezwa mzuka. Na hii pia utaisoma katika gazeti hili la Habari Leo Majira. Kumradhi. Na mpenzi mtazamaji wa Serengeti Online TV, ulikuwa nasi kwenye meza ya magazeti leo mwezi Februari mwaka 2021. Na msikose kutufuatilia tena wakati mwingine, lakini pia nikusisitize usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Serengeti Online TV ili uwe wa kwanza, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha klipu zetu. Nikutakia wakati mwema, asante sana na bye bye.